Kilizuka katika hospitali ya Kayole 2 baada ya wakazi waliojawa na hamaki kuvamia hospitali hiyo wakilalamikia tukio la mwanamke mmoja aliyejifungua pacha kubadilishiwa mwanawe kwa njia isiyojulikana na kupewa mtoto aliyefariki. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu waliitaka hospitali hiyo kumrejeshea mama huyo mwanawe huku wakishinikiza wahusika wakuu wa wizi huo wa mtoto kutiwa mbaroni.
Kwa majina wananiitanga Veni ya Bukenya. Nilikuwa na ball nikakuja hapa kuzalia hapa. Venye nilikuwa nakuja hii hosi nilikuwa nimebeba matwins. Venye nilikuwa nimebeba matwins, time ya kwenda CS wakanipea mtoto mmoja, kuwauliza mtoto mwingine ako wapi, hawataki kunipea mtoto. Huyu daktari akaniambia wanaendelea kumpanguza. Sasa ikabidi nikapigia mama, nikapata ako mteja, nikapigia anti yangu mwenye ako pipeline akakuja. Venye alikuja ndio sasa walianza kusema eti mtoto eti hakuna mtoto. Juu unaona hiyo time yenye nilikuwa naenda CS, kuna wanaume wenye walikuwa watatu na mwanamke mmoja. Kwa hiyo room wenye walikuwa wamevaa uniform ni wawili. Mama hakuvaa uniform. Mimi nataka mtoto wangu, serikali nisaidie.
Tuchaona step yoyote serikali imechukua, kwa sababu tumekuwa hapa since morning, since yesterday. Ile kitu tunaambiwa hapa ni kwamba to sign mtoto atolewa hapa kwa sababu hapa hawana mochari. Hiyo ndio kitu tunaambiwa. Sisi kulingana na vile sisi tunapanga, tunaomba kwamba ikiwezekana serikali ipeane ulinzi kwa huyu mama. Huyu mtoto mwingine kama atapelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti, awekwe kule, awekwe kwa sheria, sheria ifuate ili familia turitike kupitia DNA.
Uchunguzi tumeanza kwa maana kesi imeripotiwa na tuko na imani itachunguzwa vyema na tutapata matokeo kulingana na uchunguzi.
Uzuri baba watoto ana OB. So hiyo OB tutafuatilia, tufanye DNA. Hii ndio kitu ya muhimu, tufanye DNA tujue kama watoto wamekufa ni wake au si wake. So mimi nitamsaidia juu ni kura yangu, nita make sure nimemsaidia ukweli julikane.